Kama njia moja ya kuboresha sekta ya utalii mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi, wadau waliandaa mashindano ya uendeshaji baiskeli mjini humo. Mashindano ya Malindi Cycling Road Race yanalenga kuwavutia watalii wa humu nchini, huku vijana wa umri mdogo na wa makamo pamoja na wazee wakijiunga katika mashindano hayo. Baadhi ya washikadau kutoka sekta mbalimbali wamehimiza serikali kujihusisha zaidi kuandaa hafla tofauti ili kuboresha sekta ya utalii katika kaunti hiyo.
This is my first major win, and it's something that I've been planning for a very long time. So I'll take this as a mission accomplished thing.
Mashindano haya kwanza, all sports, the biggest thing they do is make you healthy, fitness. So if you are fit, when you are getting fit, you also challenge yourself. If you're a dancer, you can't compete against yourself. You must compare notes with the others. So if you go in a race, you can really know, am I really keeping fit properly or I'm not? And when you come here and network with others, you'll know also what sort of bikes am I, or do I need to upgrade? So it's good for you.
Nimefurahi manake nime flag off cohort mbili. Ya kwanza ni wale wenyewe wababe na cohort ya pili ni vijana wadogo. Mimi na wito wetu kwa vijana, ambapo nafikiri kila kiongozi nchini Kenya, haswa pia sisi watu wa Kilifi, tukijua ya kwamba vijana ni wengi ndani ya Kilifi yetu, asilimia 60 ndani ya population ya 1.5 million.
We've been having people from all over Kenya. In fact, we've even had people from outside of Kenya who have come and participated in this race, and they have come back again this year.